Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mkurugenzi wa media ya EFM Majizo bana, kuna habari mbaya ambazo zilisambaa kwenye mitandao ya kijamii kwamba Majizo amepata ajali mbaya sana, na katika hilo gari ambalo yeye binafsi alikuwepo walifariki watu wawili, lakini yeye alijeruhiwa tu kidogo na baadaye kukimbizwa hospitalini, na Majizo kwa sasa hivi yupo salama kabisa. Na Majizo ameweza kuandika ujumbe kwenye ukurasa wake wa Instagram. Kwanza kabisa, baada tu ya kupata nafuu, akaamua kwenda kwa mtumishi wa Mungu Bulldozer Mwamposa ili mradi tu aweze kuomba, lakini pia ni kama vile alipata hofu kubwa sana baada tu ya kuweza kupata hili ajali, na ndio maana akaamua kwenda kwa Boniface Mwamposa ili mradi tu kuweza kuongozwa sala ya toba, lakini pia kuweza kuweka mambo yake sawa kwa kumtanguliza Mwenyezi Mungu. Nitakwenda kukuonesha huu ujumbe ambao Majizo ameweza kuposti katika peji yake ya Instagram, akionyesha wazi kwamba amefurahishwa sana na yeye kwenda kuonana na Bulldozer Mwamposa ili mradi tu aweze kupata maombi zaidi, kwa sababu anaamini katika kila safari basi kuna maadui, hivyo basi atamani sana maadui waendelee kumfuatilia, kwa sababu ukiangalia ni ajali ambayo ilikuwa hatari sana kwa upande wake. Ukiangalia watu wamefariki katika gari hilo hilo alilokuwepo yeye, yeye ni nani amepona. Hivyo basi akaona ni kama vile Mungu amempa nafasi ya pili, akaamua kwenda kwa mtumishi wa Mungu ili mradi tu aweze kupata maombi zaidi. Na hiyo ndio picha ambayo alipiga na mtumishi wa Mungu Bulldozer Mwamposa ili mradi tu aweze kuonesha upendo wake wa dhati kwa Watanzania na kuonesha ni kwa namna gani hawa watumishi wa Mungu huwa mara nyingi sana wanawaombea kwa ajili tu ya kuwalinda na maombi. Majizo ameandika ameposti hiyo picha ambayo amepiga na mtumishi wa Mungu Boniface Mwamposa. Baadaye akaweza kuandika huu ujumbe ukiwa unasema, nimekutana na mtumishi wa Mungu Mtume Boniface Mwamposa, namshukuru, tulipata wasaa wa kuzungumza na kuomba. Tumezungumza masuala ya kiimani, tumezungumza masuala ya kijamii, hususan yanayohusu ustawi wa taifa letu. Viongozi wa dini wanatimiza vyema wajibu wao wa kutuongoza na kutuombea, nasi vyombo vya habari tunahabarisha na kuelimisha, tukisaidiana na serikali yetu kusongesha gurudumu la maendeleo ya nchi yetu na mtu mmoja mmoja. Kubwa zaidi, nilimuomba aniongoze katika sala ya kuwaombea wanadamu wenzetu waliojeruhiwa nafsi zao, waliokata tamaa, na zaidi ya yote waliopata misiba, na waombea walioondokewa na wapendwa wao, naomboleza nao, na waombea tumaini toka kwa Mungu. Nimewaombea pia watu wanaotupenda, nimewaombea ambao watu wasiotupenda. Mungu afungue upendo mioyoni mwao. Akasema katika yote nashukuru kwa uzima. Unaweza kuona huu ni ujumbe mzito sana ambao Majizo ameweza kuandika katika peji yake ya Instagram baada tu ya tetesi kwamba amepata ajali mbaya, wengine wakiwa wanazusha makubwa, wengine walifika mbali zaidi na kusema kwamba semeni tu amefariki na namna gani vipi, kwa sababu tulishuhudia media nyingi zilikaa kimya baada tu ya Majizo kupata ajali, hatukupata taarifa yoyote. Sasa watu wengi sana wakawa wanazusha vibaya na kudai kwamba Majizo hawezi kupona kwa sababu tu wale waliokuwa nao kwenye gari wamekwisha fariki. Sasa watu wengi wakachukulia hii ajali kwa ukubwa zaidi na kusema kwamba ni ajali ambayo Majizo hawezi kupona, lakini kwa uwezo wake Mungu Majizo ametoka salama katika hii ajali na amefanya jambo sahihi sana katika maisha yake. Kitu cha kwanza baada ya kupona katika hii ajali, akaona amepewa nafasi ya pili na Mwenyezi Mungu ya kuishi katika hapa duniani, basi akaamua kwenda kwa mtumishi wa Mungu Boniface Mwamposa ili mradi tu aweze kuyakabidhi maisha yake kwa Mungu kwanza, kwa sababu ameona tu amepata neema ya namna gani kuishi kwa mara nyingine. Watu ambao alikuwa nao katika lile gari wamefariki, lakini yeye ameibuka mzima. Ni swala la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, like na turn on notification.